Jana kulisambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari vikawa na barua ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, na baadhi mlifanya mazungumzo naye ya kuutaarifu umma, yeye akiutaarifu umma kwamba diwani wa kata ya Ubungo ambaye vile ni mstahiki wa meya wa manispaa ya Ubungo Mheshimiwa Boniface Jacob kwamba amefukuzwa wanachama wa Chadema. Nimewaita kuwaeleza wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijamfukuza wanachama diwani wa kata ya Ubungo Boniface Jacob, na wala sio tu kumfukuza wanachama, hakijawahi kujadili katika kikao chochote iwe cha kata, mkoa, wilaya, kanda na hata taifa juu ya jambo hili la na kufikia uamuzi kwamba kumfukuza wanachama mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Kwa nimewaita leo kuwaeleza kwamba tumekwisha anza kuchukua hatua kuhusu jambo hili. Tayari nimemwandikia barua mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kumtaka afute barua yake aliyoiandika na kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii, ambayo barua yenyewe inaeleza kwamba sisi tumepewa nakala ya hiyo barua kama makao makuu ya chama. Sisi kama chama hatujapewa nakala ya barua wala wilaya wala hatupewa nakala ya hiyo barua, na kwa sababu imeshatoka kwenye mitandao ya kijamii na yeye mwenyewe amezungumza kwenye vyombo vya habari, nimemwandikia rasmi barua ya kumtaka afute hiyo barua yake, na tumemweleza wazi kupitia barua yetu kwake kwamba chama kinatambua na kinamtambua Mheshimiwa Boniface Jacob kuwa ni mwanachama wa Chadema, meya wa manispaa ya Ubungo na diwani wa kata ya Ubungo. Kwa barua hii tumemweleza vile vile mkurugenzi wa manispaa, na nakala tumeipeleka kwa sababu yeye barua yake alisema amepeleka nakala kwa waziri wa TAMISEMI pamoja na wengine, tumepeleka vile nakala kwa waziri wa TAMISEMI na wote ambao yeye alisema aliwapelekea barua. Tumemweleza utaratibu wa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa katiba yetu, na kwa barua hii tumemweleza wazi kwamba Bwana Boniface Jacob sio tu ni diwani, ni mstahiki meya na ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Tumemweleza mkurugenzi juu ya mamlaka za kinidhamu za katiba ya chama chetu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 636 ya katiba ya chama kifungu cha 7 kinasema viongozi wa kitaifa isipokuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, mamlaka yao ya nidhamu itakuwa ni kamati kuu ya chama. Mstahiki meya kwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama kama katibu wa umoja wa madiwani ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Lakini kwa barua hii tumemweleza vile vile mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kwamba taratibu za hata kama mstahiki meya asingekuwa mjumbe wa kamati kuu, kwa nafasi yake tu ya umea, utaratibu wa kinidhamu unaongozwa na mwongozo wa chama. Chama kina mwongozo wa kusimamia wabunge, halmashauri, madiwani na viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa. Na katika mwongozo huu, sehemu hii ya mwongozo inahusu hatua za kinidhamu kwa wabunge na mamea. Kwa hatua za kinidhamu za mamea ni tofauti na hatua za kinidhamu za madiwani wa kawaida. Mamea hatua zao za kinidhamu zimeelezwa katika kipengele cha pili i kinasema, kama kwa mfano nasema hatujapokea malalamiko yoyote juu ya mstahiki meya. Kama kwa mfano kungekuwa na malalamiko juu ya utovu wa nidhamu au jambo lolote, inapaswa yafikishwe kwa katibu mkuu kwa maandishi ili yafikishwe kwenye kamati ya maadili ya taifa. Kwa katika mwongozo huu, hata kama asingekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, kwa nafasi yake tu ya umea, Masuala yake hayawezi kushughulikiwa na ngazi ya kata wala wilaya wala ngazi ya kanda, yanapaswa kuwasilishwa moja kwa moja kwa katibu mkuu wa chama, na mimi kama katibu mkuu wa chama sijapokea malalamiko yoyote kuhusiana na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, na wala chama hakijamchukulia hatua zote kwa sababu hatujawahi kupokea malalamiko yoyote. Baada ya kupata hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii, tulifanya vile vile ufuatiliaji ili kuona, pamoja na kuwa ngazi za chini hazina hayo mamlaka, je, kuna kitu chochote ambacho kimetokea kwenye ngazi ya chini ya chama? Na tumebaini kwamba kinachotajwa kwenye barua ya mkurugenzi kwa eti kuna kikao kimekaa cha kamati ya utendaji ya kata ya Ubungo ni jambo la uongo. Hakuna kikao chochote cha kamati ya utendaji cha kata ambacho kimekaa kujadili kuhusu hatua za kinidhamu za mstahiki meya, na tumethibitisha vile vile kwamba ambaye anaelezwa kuwa amesaini barua hiyo iliyopelekwa kwa mstahiki anayeitwa, wanamtaja kwenye barua ya mkurugenzi kwamba anaitwa Asheri Mlagwa, kwa namna waliomtaja yeye, si katibu wa chama cha Chadema katika kata ya Ubungo. Katibu wa Chadema kata ya Ubungo anaitwa Ezekiel Tulihanje. Kwa ile barua ni barua ambayo kimsingi imegushiwa. Tukafanya ufuatiliaji wa ziada na tunajua kwamba tunaye mwanachama wetu mmoja ambaye anaitwa Asheri Mlahangwa, sio lile jina lililotajwa kwenye ile barua ya Asheri Mlangwa. Mwanachama huyu naye akasema hahusiki na hili jambo na ameshazungumza na baadhi ya vyombo vya habari na amekanusha. Kwa mtiririko wote haya matukio yametuthibitishia bayana kwamba kimsingi ile barua iliyopelekwa kwa mkurugenzi na udaiwa kupelekwa kwa mkurugenzi haijapelekwa na chama cha Chadema, ni barua ya kugushi. Kwa sababu hiyo basi, pamoja na kumtaka mkurugenzi kufuta ile barua yake ya awali na kujitokeza kwenye vyombo vya habari kuifuta ile barua yake ya awali pamoja na kumwandikia barua, tumetaka vile vile mkurugenzi aweze kutoa ushirikiano kwa chama kuweza kuchukua hatua dhidi ya aliyegushi hiyo barua, na kama hatua zitachukuliwa basi tutachukua hatua za ziada, kwa sababu tutajua kwamba mkurugenzi na yeye ni sehemu ya huko kugushi kulikofanyika kama asipochukua hatua. Sasa tumemweleza bayana kwamba sisi hatuna uhusiano na hiyo barua ambayo imeandikwa kwake. Kwa tayari tumekwisha andika barua kwa mkurugenzi. Tunatarajia kwamba kama ambavyo alichukua hatua za haraka haraka ambazo zinaacha maswali mengi ambayo yanadhihirisha kwamba kulikuwa kuna dhamira ovu, kama alivyochukua haraka haraka hatua kwamba barua tarehe 27 anasema imemfikia tarehe 2, tarehe 2 hiyo hiyo kachukua hatua kaandika barua. Basi barua hii ambayo tumeiandika leo tarehe 3, pamoja na kuwa ni siku ya Jumapili, tunaamini kwamba ataichukulia hatua kwa haraka, na tunaamini ataichukulia hatua kwa haraka pamoja na kuwa siku ya Jumapili. Sasa kama mnavyofahamu, sasa hivi Dar es Salaam kuna zoezi la uhakiki wa uandikishaji wa wapiga kura linaendelea. Kwa tunafahamu kwamba ofisi ya mkurugenzi iko wazi. Ofisi ya mkurugenzi inafanya kazi hata leo siku ya Jumapili, kwa sababu kuna zoezi ambalo linaendelea hapa Dar es Salaam la uhakiki wa wapiga kura, na yeye mkurugenzi ni mmoja wa wahusika. Kwa ndugu wanahabari, naomba kusisitiza tu kwamba Chadema haijawahi kumfukuza wanachama mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob na diwani wa kata ya Ubungo, wala haijawahi kumjadili kuhusu kumchukulia hatua za kumfukuza wanachama. Lakini la ziada tu ni kwamba mamlaka yote ya kushughulika na nidhamu za wajumbe wa kamati kuu, mamlaka ya kushughulika na nidhamu za mamea yako kwa ngazi ya taifa, yako kwa ngazi ya taifa na yanasimamiwa na kamati kuu ya chama taifa, na kamati kuu ya chama taifa haijawahi kukaa kikao chochote kufanya maamuzi juu ya kumfukuza wanachama mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo wala kumchukulia hatua zozote za kinidhamu. Tunaamini manispaa ya Ubungo ina uwezo wa kutoa ushahidi wa nani aliyepeleka barua.